Kuna tukio la alimkanyaga James Akaminko. For me it was a yellow card kwa sababu alimkanyaga vibaya na aliintend kumuumiza, lakini Hery Sasii alipeta hiyo, aliacha. Lakini kuna tukio lingine ambalo lilikuwa la utata, ilikuwa goli ambalo amefunga Nasor Saadun. Nasor Saadun alikamatwa kwenye mtego wa offside. Ukitazama haikuwa offside, lakini yeye aliendelea, alipiga mpira ukaingia kwenye goli. Watu wanahesabu goli. Sasa mimi nakubaliana na watu, haikuwa offside, haikuwa offside Nasor Saadun, ila baada ya yeye kutuliza ule mpira, mwamuzi alishasimamisha play kwamba bana ni offside, kwa hayo maamuzi ambayo sio sahihi, lakini yeye aliendelea afu akashoot mpira ukaingia kwenye goli, muda ambao kipa kwa ajili ya kuweka iwe offside.
Haikuwa offside ama ilikuwa offside?
Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo, kweli haikuwa offside, lakini filimbi ikishapulizwa you have to respect kwamba usiendelee, ila ukiendelea tukio linalofuata hiyo ni lingine. Na tumeona England wana sheria mpya sasa hivi, ukipoteza muda unapewa yellow card, kwa mwamuzi anapuliza pap, afu butua mpira au unajifanya unapiga pass kama ukusikia. Mfano mzuri game kubwa ya juzi hapa, Arsenal na Manchester United, Leandro Trossard amemgusa Bernardo Silva, mwamuzi akapuliza, yeye ule mpira akautoa pale pale, akapewa second yellow ikawa red. Kwa hiyo kwenye haya matukio ambayo nimeyaona,
Na nikumbushe tukio lingine la Idi Nado wakati wanashambulia Azam, ilionyeshwa offside ambayo haikuwa offside, Nado akachukia akatupa mpira chini akaonyeshwa kadi ya njano.
Yes, wakafunga bao ya
Simba wakaenda wakafunga bao la kwanza. Maanake huku ilikuwa ni offside ambayo haikuwa offside, wanashambulia Azam. Alafu Simba walipopinduka wakapata hiyo advantage, wakaenda kufunga bao la kwanza.
wakaenda wakafunga goli.
Kwa hiyo ukiitazama pia unaona kuna maamuzi kidogo ya kuwa sawa sawa.
Yes.
Inawezekana pande zote mbili ama inawezekana yalielemea zaidi kwa upande wa Azam.
Of course maamuzi ambayo yanaonekana ya utata sana ni yale ambayo Azam amefanyiwa na yalikuwa anakaribia kuwapa faida ya kushambulia vizuri, au huenda wangepata hata goli, kama ile movement ya Saaduni, kama movement ya Idi Nado ambao unasema, lakini mwamuzi alifanyaje?
Ndio. Ndio.
Alisimamisha. Sasa ujue kuna muda inafikirisha sana. Kwa mfano mimi nasema nafikirisha, unajua kwa nini? Waamuzi wengi ambao wamewahi kufungiwa kwenye hizi mechi lazima wafungiwe mechi ya Simba, I mean Azam na Yanga, Azam na Simba. Sasa unajiuliza hii ndio cream boy ya Musula. Makosa wanayofanya kwa level yao, yani unaona wanaweza kuyamudu.
Ndio.
Kama mkono, mimi naambiwa ni miongoni mwa waamuzi wasaidizi ambao sifa yao namba hii ni kuona kuotea.
Namba moja.